Hello guys, good morning, good evening or good afternoon wherever you're watching from. It's your girl Doreen. If you're new here, consider subscribing. To the returning subscribers, thank you so much. Then to my genuine supporters, be blessed. Guys, unajua nimekuwa nikitafuta content na hawa watu wa loyalty test couple. So kuna mademu nimespot mahali wanavurugana, mimi sijui shida ni nini. Nataka niende nione, tujue tutawasaidia aje guys. Hebu nataka tuende na nyinyi, tuende tuwasaidie, tuone. Unajua wamekaa hapa, nimekaa muda mrefu, naona tu wamekaa hapa, sijui shida yao ni nini guys. Acha tuone kunaenda aje. We guys, mniombe nisipigwe. Saseni,
Oh, wow.
naona mmekaa hapa na ni kama mnavurugana, shida yenu ni nini?
Wa, ni madama kwa hapa.
Wewe unaitwa aje kwanza?
Sharon.
Hebu nikuwekee mic. Sijui kama, wacha nikuwekee mic. Nimeona unajua, nimekaa kutoka pale, nimekaa hapo for so long. Naona tu nikiwa hapa mnavurugana. Kwani shida iko wapi?
Madama kwa hapa tunakaanga naye. Sasa mimi nafika kwa nyumba naambiwa ametoka. Sasa nimeambiwa alikuja hizi pande ndo nimekuja kumtafuta. Napata amekaa hapa ananiambia hawezi rudi kwa nyumba. Sasa mimi nataka kujua, namwambia shida ni gani, ananiambia ati anataka bwanake. Mimi hata simuelewi.
Guy, kwani mnaishi pamoja? Hebu songeni huku kwanza. Hii story yenyu ni refu jamani. Tusonge hapa. Kwani mnaishi pamoja? Nyinyi mnaishi pamoja?
Mm.
Huyu ni nani wako? Sister yako labda?
Hapana. Nimemweka.
Nimemweka.
Mm.
Umemweka aje sasa? Are you dating?
Yeah, si ni couple.
So mlipatana aje? Ama mmekaa muda gani hivi?
So like saa sisi mi ni barren, so siwezi zaa. So like ni ile nimeolewa na watu wengi. So like hakuna mtu ananitaka juu siwezi zaa. So mi nikaamua nikadecide nitafute job, nikapata. Sasa venye nilipata job sasa nimeamua nitafute mtu ako na mtoto. Nikaange naye basi nikae pia mi kaa nimemuoa basi.
So uliamua kumuoa na mtoto?
Eh, tumekaa hadi 3 months.
So huyu ni bibi yako?
Eh, ni bibi yangu.
We, sasa ni mwezi wa 8. So mlipatana mwezi wa 5.
Eh, hapo May date 19 hapo ndo tulipatana. Nilipatana na yeye mahali akiwa amekaa na mtoto analia, nikamuuliza shida ni gani, akaniambia bwanake amemfukuza, hana kwa kuenda. So mi like human being, mi nikamchukua tukakaa pamoja.
We, hii naye ni kali. Sasa hata sijui nitawasaidia aje. Sasa wewe umesema, ngoja kwanza, wewe umesema unaitwa aje?
Mi naitwa Anita.
We, hii mambo yenu ni ngumu. Sasa wewe, nani amekuambia ako huku?
Mi nimeulizia tu hapo kwa ploti, nikaambiwa alisema ameteremka na huku na huku chini. Sasa mi ndo nimekuja hivyo nikitembea tembea nikapatana na yeye. Namuuliza shida ni gani, niambia uko arudi, anataka kurudiana na bwanake. Mi ameni waste miezi 3 ameni waste.
We, Anita, shida iko wapi? Labda mpenzi wako analalamika kwa nini? Unasema mmekaa vizuri. Ni ukweli mmekaa miezi 3?
Eh, tumekaa miezi 3 na yeye, lakini shida ni hii, mi nimeamua tu nirudi kwa bwana yangu juu sasa nimeona haina haja ya mi kuishi na msichana mwenzangu. Sasa heri tu mi nijipe shughuli, niende nikatafute bwana yangu, at least tuendelee na maisha juu nilikuwa nampenda.
Na mbona hujamwambia? Labda wewe umeamua kuja kukaa huku, mbona umemjaribu kumwambia kitu kama hiyo?
Sasa juu nimejaribu kumwambia aelewi, anielewi kabisa, anataka tu tuendelee kuishi na yeye na mi sitaki. Mi naona tu ni heri nirudi kwa baba mtoto.
Nyi kuna kitu mshaikosa hizo miezi 3? Kuna kitu mshaikosa? Mshaikosa nini?
Ah, hakuna kitu umekosa, lakini mi nimeamua tu ni heri nitoke.
Mi naparara ndo wewe uende huko nje utafute ndo tu nitafute pesa huko nje msiwahi teseka, alafu nakusaidia nakusaidia, alafu sasa mwenye alikufukuza na kupata nje, sasa tena unaniambia unataka kurudiana, hiyo ni nini?
Ah ah, mi naona tu niende. Sitaki mambo yako kabisa. Wacha tu niende juu sasa nimeona hapa hakuna haja tunapotezeana time juu sasa wewe ni msichana mwenzangu, mimi ndio huyo baba mtoi anashinda kunipigia simu nirudi. Sasa mi nimeona tu badala ya ku waste time yako na wewe waste yangu, wacha kila mtu aende zake. Wacha tu.
Sasa wewe leo ndio umeamua unataka urudi kwa mzee, labda mzee anajua uko wapi?
Mzee sijai mwambia penye niko, hajai jua hata. Nilikuwa tu namwambia niko kwa anti yangu, lakini sijai mwambia ati niko na huyu.
Na akijua labda wewe sahii umekuwa lesbian, umekuwa ukikaa na demu mwenzako, labda atasema aje?
Akijua hiyo nayo inaweza kuwa story ingine. Sasa siwezi taka hata ajue. Siwezi taka ajue kabisa. Sitaki.
Sasa huyu tutamsaidia aje juu analalamika, anasema amekuwa akispend kwako. Sasa itakuwa aje juu analalamika?
Sasa yeye ajipange tu mwenyewe. Maybe anaweza sema anataka aje juu mi kama ni story zake. Hey, mi hiyo nayo sitaki.
Sharon, hebu acha stress, hebu tuongee hii kitu, tunataka tumalize hii kitu. At least mi naweza wasaidia. Naweza wasaidia wewe kama shida ni mtoto, tujue utafanya aje. Juu I'm very sure ukienda kuombewa utapata mzee na utapata mtoto. Kama hiyo ndio shida. Juu sasa una huyu mtoto ni wa wenyewe, babake anaweza fuata. Huoni inaweza kuwa shida?
Sikatai mtoto ni wenyewe, lakini mimi ameniwaste miezi 3. So mi it's either nilipe, juu mi siwezi kanisha na mtu nimemsaidia yoyote, alafu tu all of a sudden anaamka anaanza kuniambia ati anaenda. Hiyo makes sense. Anaenda wapi?
Mi hiyo Sharoni nayo mi hiyo nayo hakuna.
We, hii kitu.
Kama ni kukulipa wacha ikae. Juu mimi ulinipata mi nimekaa hapo mwenyewe ukaniambia unaweza kuja tuishi, mi nikakwambia ni sawa. Lakini story na kulipa ni shauri yako juu pia mi si wote tumewestiana.
Sasa nikuulize, juu wewe ndio umekuwa bibi kwa nyumba, umekuwa ukipika, labda ulikuwa unafanya kuosha vyombo ama mlikuwa mnasaidiana kazi, kitu kama hiyo.
Kazi tulikuwa tunasaidiana wote.
But nani alikuwa anafanya kazi mingi? Juu yeye anasema anajituma,
Mimi. Mi nilikuwa nafanya kazi mingi.
lakini si hata yeye amekuwa akijituma. Sharon, sasa wewe tutakusaidia aje juu pia huyu anasema amekuwa akifanya kazi za nyumba, vitu kama hiyo, anakupikia.
Mimi pia hata mimi sijaijaribu hii kitu, sijai kuwa less, lakini juzi tu nimekuwa less. Alafu pia kwani hii dunia mnitakii nyi wote? Si wanaume nimechoka nao, si wanawake nimechoka nao. Sasa mnataka aje na mimi?
We. Sasa wewe unaamini kuna Mungu?
Mungu? Nasikianga hapo.
Si tunasikia. Unaamini, do you believe that kuna Mungu mbinguni?
Mm.
Sasa si unaweza ombewa alafu upate mzee mzuri, upate mimba uko ukizaa badala ya kukaa na mtoto wenyewe, labda kitu kama hiyo.
Hiyo pia iko sawa, lakini nitajaribu.
Sasa utafanya aje juu huyu anataka kurudi kwa mzee? Na mimi nataka mimi kitu yenye iko hapa juu nataka niwasaidie kusolve this thing. Kitu yenye iko hapa mimi nataka nitafute mzee wake arudi kwa mzee, nimrudishe kwa mzee, alafu wewe nikutafutie pastor, unaona, uende uombewe kanisani, kitu kama hiyo. After umeombewa, uombewe upate mzee, alafu utakuwa unashika mimba na uzae. Unaona aje? Juu sasa unasema issue wanaume wanakukataa juu ya uzai, labda ndoa ya mwisho kuolewa, uliolewa na mwanaume mkakaa for how long?
Ili last kama 2 months hivi.
Sasa 2 months, kwani huyu mwanaume hakuwa akuvumilia? Uliolewa mara moja ukakaa kwa ndoa miaka 2,
Eh, niliolewa mara moja nikakaa mara mbili.
mwanaume akasema anataka ushike mimba.
Eh, anasema kwao hakuna watoto, anataka kuzaliwa.
Hebu ongea juu kidogo, maana sikusikii.
Akasema kwao mamake anampea pressure, anataka mtoto. Tena venye tena nilishikanga mimba akanipiganga. Nika miscarriage. So toka ni miscarriage sijaipata mimba tena. Hiyo yangu iliharibika hivyo.
We, sasa nikuulize, huyu mwanaume mmekaa naye miezi 2 ukashika mimba ikatoka, kumaanisha wewe uko na uwezo wa kuzaa. Huyu mwanaume labda hiyo mimba uko sure ilikuwa yake ama ilikuwa ya mwanaume mwingine? Labda mwanaume ndiye ako na shida ya kutozaa, haezi zaa.
Mi nilikuwa sawa, ilikuwa yake, ilikuwa yake na nilikuwa sawa.
Hiyo mimba ilikuwa yake ama ilikuwa umeshika ya mtu mwingine?
Sasa shida ni mali alinigonga, venye alinigonga ikakuwa sijui aliniharibu aje, so siwezi zaa tena.
So ulienda hospitali ukapima huwezi zaa.
Eh, after tena nimepatana na mwingine tumekaa naisha na yeye, nikaambiwa siwezi zaa.
So huyu mwingine mlipatana mkakaa for how long?
Hiyo haikulast sana juu pia iliisha na one month.
Ebu simama kwanza. Yaani ulitoka huko mlikuwa mmekaa miezi 2 ukashika mimba. Wakati ulishika mimba ikatoka, akakupiga ikatoka.
Eh.
So ukatafuta mwanaume mwingine mkakaa, haikulast mwezi.
Eh.
Bado alikuwa anatafuta, maybe alikuwa anasema anataka mtoto, kitu kama hiyo.
Eh, alikuwa anasema anataka mtoto. Mimi tukajaribu ikakataa. Akaanza madharau, analeta wanawake kwa nyumba.
Mlienda mkapima naye labda maybe ndiye alikuwa na shida juu wewe kama ulishika mimba ikatoka, kumaanisha you are not barren.
Wa kwanza tulikosana hivyo. Sasa wa pili Alikuwa anataka mtoto, alafu tena mi siwezi saa mi nikakuwa barren hivyo, so mi like mi hata sielewi ni nini tunaulizana.
Hebu jitie nguvu, jitie nguvu baby girl. Jitie nguvu. Mimi unajua sitakuita mwanaume juu you're not a man. Mimi najua unaenda kupata mtu na utaolewa na kila kitu itakuwa sawa. Sasa wewe unaona aje? Uko ready labda uachane na huyu aende juu unaona usipoachana na huyu bado atarudi kwa mzee wake na atakuacha. Wewe unajua mzee wake?
Mi sijui mzee wake, mi hata sijui familia, aliniambia yeye ako tu Nairobi peke yake.
We, sasa tutakusaidia aje?
Kama amesema anataka kuenda kwa bwanake, mi itabidi nimwachilie aende. Maybe iko tu sawa hivyo juu sasa kama anataka kuenda kwa bwanake, si wache tu aende kwa bwanake.
Sasa wewe usijali juu tukitoka hapa mimi nitakupeleka kwa pasta. Kuna pasta mzuri anaomba, atakuombea then upate ukae na huyo pasta atakufunza, kuna mambo anakufunza, maybe mambo, kuna spirit of rejection, labda unakaa na mume alafu anakuacha, ile tu unawachwa na mtu, unaona, hata labda hujakosa, kuna tu ile spirit maybe ukiombewa utakuwa sawa, then upate mzee na uolewe. Unaona aje? Uko ready kuolewa labda ukiombewa?
Eh, sawa nitaombewa, lakini sasa mi kuolewa ita take time.
We, ona Sharon venye ako akili yake saa hii iko chini. Sasa utamsaidia aje? Unaona ako chini kabisa. Unaona, alikuwa ameweka akili kwako, saa hii unamwacha, ako na stress, hata sijui atafanya aje.
Ah, mi Sasa yeye atafute tu vile atafanya, ama we utafute huyo pasta mwenye umemwambia akuje amuombee pia yeye apate kwake, juu mimi nishaamua narudi kwa bwana yangu, na ni hivyo tu, na sirudi nyuma tena.
Sasa unajua mimi nitapigia bwana wako labda ndio nijue bwana akikuja nijue shida ilikuwa wewe ama shida ilikuwa bwana, ndio tujue tutasolve aje. Juu huwezi rudi kwa bwana kama hajajua umekuwa wapi. Labda bwana sijui kama alipiga kwenu simu akauliza wazazi wako, labda wanajua wewe uliolewa kwingine na mtoto wa mzee.
Ah ah, wazazi wangu hawajui kama nilioleka kwingine, wanajua tu mimi niko Nairobi, niliwaambia niko kwa anti yangu, lakini kwa kuoleka hawajui, wanajua tu tuliachana na bwanangu.
We Sharon, nikuulize hivi ulikuwa umeambia wazazi wewe umeoa?
Hapana.
Hawajui?
Eh,
We, so wazazi hawana habari kabisa ulikuwa umeoa.
hawana, hawajui hata.
Na wewe unaona aje wazazi wakisikia hii kitu wataichukulia aje?
Mimi by the way, hata mimi pia mi nimechoka na yeye pia. So
Wazazi wako wameokoka, kitu kama hiyo, kitu ya kwanza.
mi wazazi wangu wameokoka, mi hata wakasikia hivyo watashangaa, kwani mimi shida ni nini?
We, sasa sijui, but anyway, wewe usijali, hiyo ni hali ya maisha. Mimi kitu naweza kuambia we cool down, then kila kitu itakuwa sawa, ama unaona aje? Juu mimi nataka niite mzee wa huyu na akikuja mimi sitaki drama. Wewe unaona aje? Juu hata naona wewe si mtu wa drama. Nataka nimuitie mzee ndio tujue pia shida ilianza wapi na mbona mzee akafukuza bibi ndio ampate. Juu huyu ni kama akupendi, kitu ya kwanza it's like akupendi, alipenda nini, unaona? Alikuwa desperate, alikosa mahali pa kuenda.
Eh, alikuwa anataka tu kunitumia hivyo, alikuwa anataka kunitumia.
Sasa wewe unaona labda alisaidika ama alikuwa anatafuta mahali pa kujikinga mvua, mvua iliisha, ako sawa saa hizi.
Eh, mimi nilijaribu venye naweza, mi part yangu nilimaliza part yangu, hata Mungu anajua hivyo. So mi kaa nataka kurudiana na bwanake, nitamwambia inshallah mambo imwendee mzuri. Juu sasa yenyewe pia kukubali mtu kenye anataka pia hiyo bado ni upendo. So kama anataka hivyo.
Sasa wewe kama unaamini Mungu, si amesema mmekuwa mkiishi pamoja, mmekuwa mkifanya mambo mingi. Sasa wewe bado utaitisha zile maybe zile vitu umespend kwake utaitisha labda
Hapana, tuseme basi nilikuwa namsaidia for the sake of mtoto. Yeah.
bado hata wewe ulisaidika, si ndio?
Eh, juu okay, ni mimi nilikuwa nataka tu kukua like ni kama family, hata mi at least ni feel niko kwa family, niko included kwa family.
We?
So mimi kama ameamua tu ni hivyo, ni sawa basi, maybe bahati yangu maybe itakuja tu.
So kumaanisha wewe hata shida kubwa haikukuwa ati ni ukae na dem, haja yako ilikuwa mtoto. So ulimpenda juu ya mtoto.
Eh, mi nilimpenda tu juu mtoto juu sasa unaona like mi sina uwezo wa kuwa na wangu. So mi like mi mtoto tu ndo for the sake of mtoto. Yeah.
Na relationship yako na mtoto iko aje?
Mtoto hana issue na mimi, ako tu sawa.
Unamleteanga labda vitu za watoto, kitu kama hiyo, mnacheza vizuri, umekuwa ukiwapeleka out.
Eh, mara mingi.
We, hiyo yenyewe imekuwa tricky kidogo, but anyway usijali. Sasa Anita, hii mambo itakuwa aje?
Msichana unaona hata ako desperate sasa, hata stress zinammaliza, tutamsaidia aje sisi?
Sa huyu
Utamwambia aje kitu ya mwisho? Juu it's like hata asha give up, hataki tena. Unaona analalamika, anasema aliolewa mara ya kwanza, mwanaume akafanya nini? Akamchapa, mimba ikatoka na akamfukuza. Wakati mimba ilitoka akamfukuza, akajaribu mwingine, mwingine naye hakuvumilia. Alikuwa anataka mtoto haraka. It's like alikuwa anataka ashike mimba immediately after amemuoa, so akaona hana haja mambo na wanaume kitu kama hiyo, so akakuona wewe. Sasa wewe tena umemdisappoint. Sasa wewe unaona tumsaidie aje labda?
Mi chenye nilikuwa nasema tu, ningependa tu kuambia Sharon, yeye amenisaidia, tulikuwa tunaishi na yeye, amenisaidia. Mi kuenda kwake si ati nilikuwa nataka anioe, hapana. Ni vile tu pia mimi nilikuwa nimechoka na maisha na sina pahali pa kuenda, ndio nikaamua tu kumdanganya nampenda, lakini mi kwa roho yangu sikuwa nampenda kabisa, sikuwa nampenda.
Oh yeah.
Saa mi nimeona tu tuachane na yeye, yeye aendelee na maisha yake na awachane na stress, na mi aniache nirudi kwa bwana yangu.
Sasa wewe ukitoka hapo unaenda kuchukua vitu zako urudi kwa mzee.
Eh,
Ujue mimi naita mzee, nataka tukae chini tujue shida iko wapi.
mwite huyo mzee.
Wewe unaona mzee atakukubali, atakubali after kusikia umekuwa lesbian?
Ah, hiyo kwa lesbian tuwezi kubaliana na yeye. Hakuna mtu atamwambia, maybe Sharon amwambie.
Nataka nimpigie simu akuji. Ameenda job labda, leo anaendanga kazi.
Eh, anaendanga kazi.
Sijui kama anaweza pewa ruhusa labda akuje.
Unaweza jaribu uone kama anaweza kuja.
Nimwambie kuna emergency.
Eh,
So wewe mmekuwa mkiongea na mzee tangu lini?
tumeongea na yeye kutoka mwezi wa 4 alianza kunitafuta.
Mwezi wa 4 aje? Unajua sikuelewi. Si mlipatana mwezi wa 5? Mliachana mwezi wa 5.
Eh, mwezi wa 5 tuliachana mwezi wa 5.
So amekuwa akikutafuta lini?
Ameanza kunitafuta.
Namaanisha wakati mliachana mwezi wa 5.
Oh, wakati tuliachana na yeye ameanza kunitafuta, ilikuwa 2 weeks ago, akaanza kunitafuta akiniambia amenipenda, anataka turudiane, mambo kama hiyo, hataki mtoto wake alelewe na mtu mwingine.
Eh.
Sasa mi nikaona ni ukweli, acha tu mi nimrudie, tulee mtoto wetu kwa pamoja.
Na issue kubwa kuachana na mzee ilikuwa nini labda? Juu anasema alikupata ukilia, ulikuwa unalia nini?
Ah, ishu kubwa ilikuwa tu hii mambo tu, mambo ndogo ndogo tu, mzee hataki kusikia maneno kila time kwa simu. Ukimuuliza shida ni nini, hataki kukuambia. Ukiangalia simu yake kuchat tu na mademu wenzake. Ukimuuliza ni nani, anasema ah, huyu ni rafiki. So vitu kama hiyo ndio ilifanya mi nikaamua niachane na yeye.
So uliachana na mzee juu mzee alikuwa na cheat.
Eh, ana cheat.
Kwani hakuwa anaingia kwa nyumba masaa inahitajika?
Hapana, aingii kwa nyumba, anaingia tu late. Ukimuuliza ulikuwa wapi, anasema nilichelewa kazini, na kazini huwa wanatoka mapema. Sasa mi
Kuna wakati labda alilala nje ama ni kuchelewa tu?
pia nje, kulala nje huwa analala, na ukimuuliza ulikuwa wapi, anakosa excuse ama ananyamaza hivyo tu, vitu kama hizo.
Eh, sasa tutajua shida iko wapi labda. Unajua kitu ya kwanza, sijui ulikuwa unampikia, unajua mzee mwanaume ni chakula, labda ulikuwa unampikia chakula vizuri, unafua, unamtengenezea vitu zenye anataka, kitu kama hiyo favorite meal. Ulikuwa unafanya hizo, labda maybe hiyo ndio shida, maybe anakuangusha.
Ah, hakuna kitu sijawahi mfanyia, kila kitu nilikuwa namfanyia sawa.
So we uko ready ni muite? Uko ready ni muite?
Eh, mi niko ready umuite.
We, na uko sure atakukubali? We unaona aje?
Mi
Hii kitu ni ngumu kidogo. Wewe unaona aje?
Mi na sioni, lakini naona tu umuite tusikie atasema aje. Tumuulize tu, kila mtu aseme shida zake.
Na juu sasa unaona Sharon, hebu simama kidogo. Sasa unaona Sharon hata akili imeenda. Sasa wewe unaona mzee, in case niite mzee akukatae, utafanya aje? Juu kwa Sharon naye aurudi.
Hiyo nayo ni noma, lakini mi naona atakubali.
Sharon, wewe umesema huyu sasa umeamua kumwachilia aende. Sasa mzee akimkataa utamkubali? Akikataa kurudi nyumbani labda.
Mi unajua juu nimeona ni kama tu tulikuwa tunatumiana. Mi nimesema pia wache iishe pia mimi.
So umeamua acha ikae hivyo.
Wache ikae hivyo.
Mzee akimkataa akanyage lami.
Eh, watu ukapitia na bado mambo yuko sawa.
So situation si permanent. So mimi nimejitoa roho safi.
Na vitu zake atazipata aje after this? Maybe unajua mimi sitaki muende kwa nyumba mvurugani, kitu kama hiyo.
Ah, vitu zake tu akuja achukue aende kwenye ataenda, mi sitaki.
Uko ready labda mzee akikuja ni muite, alafu muongee aende, waende wachukue vitu zake, labda kama mzee atakubali.
Mi hata si huko sina issue, sitaki mi mzee wake hata akikuja amwambie mi nilikuwa rafiki yake tu, story ishe, aende tu.
But wewe uko ready kuchange urudie wanaume, uko ready? Hiyo ni after after maombi.
Mi niko ready kuchange nirudi kama mimi, lakini wanaume uongo, nitakaa peke yangu.
Ah, hauwezi kaa peke yako. Sasa kama unatamani mtoto utakaa aje peke yako? Utapata aje mtoto? Juu unaenda kwa maombi, maybe nimekwambia, maybe kuna ile spirit of confusion ama spirit ya rejection inafanya mwanaume akuchukie tu. Juu au kama mnakaa kwa ndoa miaka miezi 2, mwezi mmoja mtu anakuacha. So unaona hiyo ni spirit ya rejection. Basi wa kwanza hawezi kuwa na makosa, wa pili pia akuwe na makosa. So unaona shida iko kwako, unakubali shida iko kwako labda.
Eh, mi nakubali shida iko kwangu.
So uko right tuende uombewe, si ndio?
Eh, lakini Eh, tenda niombewe, lakini kwa mwanaume sirudi kwanza mpaka ni heal.
After this uko ready tuende church? Ah, utajipatia time juu hata huyo pastor ni mama. I'm very sure kando na kukuombea kuna mawaidha atakupatia mwelekeo, so utafuata masharti na ufuate kile atakuambia like a mother, na atakusaidia, si ndio? Uko ready?
Niko ready.
We Anita, wewe uko ready nikuitie mzee?
Yes. Eh, niko ready.
Na mimi naona kukiharibika, mimi sijui kama mzee atakubali.
Mwite tu mwenyewe akuje tuone vile atasema. Mwite tu.
Na wewe ukufikiria labda kuenda kukuwa lesbian na mtoto labda kitu kama hiyo, mtoto anaita aje huyu? Anamuita aje?
Huwa namuita tu mam juu kwa sababu tulimwambia tu amuite mam juu kwa sababu anaona hapana.
So uliambia mtoto amuite tu mama?
Eh, huwa anatuita tu sisi wote mam.
We, wewe ni mtoto akiwa mkubwa atakuja kuuliza kwani mam kulienda aje? Juu hii kitu tuna post kwa YouTube.
Ah, akikuwa mkubwa kuna vile tutamwambia tu na mwenyewe ataelewa.
Hey. Hii kitu sasa imekuwa tricky kidogo. But Sharon, thank you, at least amekubali kile nimemuongelesha. So we kama umeamua umekubali nikuitie mzee, wewe utarudi kwa mzee na uende usettle, then ndoa ni kuvumilia, uende ukae hapa hata kama kuna shida. Then wakati mwingine kama kuna shida ya ndoa, involve God, as in ukuwe unaomba, ukuwe prayerful. Mwanaume kama anaenda nje, muombe, muwekee sadaka kwa madhabahu, ndio asiaitoka. Atakuwa anakuja nyumbani juu wewe saa yote unamweka kwa maombi, unamuombea, unaenda kwa pastor, unamwekea sadaka, mnaomba naye pamoja. Imagine ata change juu maybe kuna kitu inamsumbua na hataki kusema, unaelewa?
Sawa.
Juu kuna wanaume wengine waongeangi kukiwa na shida, si ndio? So uko ready nimpigie? Utanipatia namba yake? Uko na namba?
Eh, niko na namba.
Tumpigie akuje. Uko ready?
Eh, niko ready.
We, na mambo ikienda vibaya?
Acha tu akuje, acha akuje, tutajua vile mambo itaenda.
Uko na mtu huku Nairobi, labda uko na mtu mwenye kama atakukataa utaenda nyumbani kwake ukae huko?
Eh, niko na mtu huku.
Na huyo mtu labda atakukubali uende kwake after kusikia ulitoka kwa bwana umekuwa kwa lesbian, bwana amekukataa. Juu kama bwana ako na namba ya huyo mtu atampigia amwambie. Juu sisi tunataka tufanye hizi vitu kwa kamera, tukuitie bwana, unaona aje?
Acha tu, mi nataka tu kitu iko hapa, umuite tu nisikie vile atasema mwenyewe.
Sawa, wewe nataka nikuitie mzee na akikuja try to sweet talk him, umuongeleshe kwa upole, then tujue tutasolve aje, si ndio?
Sawa.
Muongeleshe polepole, labda umuombe msamaha, kitu kama hiyo, juu ni wewe ulikosa. Unajua mwanaume ndio ujenga nyumba, so ni wewe ulikosa kuondoka. Unaona, kukiwa na shida kwa nyumba inafaa ukae hapo upambane na hali venye iko. That's why bado wazazi wetu wako kwa ndoa, waling'ang'ana, si ndio? Mwanamke ndiye anajenga nyumba. Sasa unaona ukiondoka ni wewe ulibomoa, juu akufukuza. So unasema tu wewe uliondoka juu ya chats, kitu kama hizo. We, so uko ready?
Eh, niko ready.
Hey. Guys, hivyo ndio kumeenda, hivyo ndio kumeenda. Sasa wacha tuende tuone, nataka nipigie mzee wake akuje. Mzee akikuja tusikie atasema nini. Mambo imeenda venye imeenda guys. We, hebu nipigie mzee, sijui kama atakubaliwa guys. So make sure kama huja subscribe, subscribe guys. Bye, goodbye, mkuwe na siku njema. Cut that thing.